Madai hayo ya kutekwa kwa mgombea huyo yametolewa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Bwana Ezekiel Dibogo Wenje wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu tukio hilo.
Huyu alikuwa na mkutano wa hadhara pale Buswelu Center. Ilipofika mida ya saa 7 akapata simu, mtu akampigia akamwambia, mimi ni mdau wa Chadema, nataka niwape mchango kidogo kwenye kampeni. Kwa hiyo akaenda kwenye mida ya saa 7, akafika nyumbani kwake, akaacha mizigo yake, akaenda kuonana na huyu mtu. Ndivyo amepotea, hatujawahi kumuona tena toka hiyo jana. Hali ni ngumu na huu uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mgombea ambaye tunaamini ametekwa na watu wasiojulikana, kwa sababu tu ni mtu mwenye nguvu katika eneo analotoka, mtaa wa Buswelu A, Pastory Aporinary. Na naomba
Aidha, Bwana Wenje amesema tayari chama hicho kimebaini dosari kadhaa ambazo zimeanza kujitokeza, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano katika uhalifu unaoweza kufanyika wakati wa kupiga na kuhesabu kura.
Hizi taarifa ninazosema hapa ni taarifa ambazo tumepewa na msamaria mwema, mtu ambaye ameteuliwa kwenda kusimamia uchaguzi. Cha kwanza walichopewa maelekezo ni kwamba kuhakikisha katika hatua yoyote hapo katikati kabla mchana kuna kavurugu kidogo waanzishe pale kwenye kituo. Aidha au mawakala wengine waanzishe tu vurugu hata miongoni mwao, au waanzishe na huyu wa Chadema, au tu kavurugu tu itokee pale ili mawakala wote waondolewe nje. Yaani hata ondolewa Chadema tu. Mpango ni kwamba waondoe wote, ionekane kwamba mawakala wote wameondolewa ili wakakae nje huko wasuluhishane. Huku ile begi iliyokuwa mle ndani na kura ambazo zimeshakwisha pigwa ziingizwe kwenye nini? Kwenye ballot box.
Watu wetu walikwenda kuapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili ni jambo la muhimu sana. Hawakupewa zile nakala za viapo, ili kesho wakienda waambie tunaomba viapo vyenu. Wakisema sisi tuliapa lakini hatukupewa viapo, tuliambiwa tutakabidhiwa hapa tutavikuta, waambiwa hatujapewa viapo vyenu. Ule mchakato tu wa kumsumbua afuatilie kiapo, ampigie nani, afuate nini, ule mchakato ndio kula zitaingizwa pale. Anapokuja kupewa kiapo chake labda mchana au masaa matatu yaliyopita, akute tayari biashara imeshaisha.
Akitoa ufafanuzi kwa njia ya simu kuhusu taarifa za kutoweka kwa mgombea huyo wa Chadema pamoja na hali ya usalama kuelekea siku ya uchaguzi, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa anasema.
Zaidi ya askari wangu. Kwa hiyo wewe washauri tu, mimi niko Mabatini polisi, aje wanieleze hicho wanachotaka kunieleza, na hizo taarifa ngoja nizifuatilie. Maandalizi ni yanaendelea, vituo vyote vya kupigia kura tumeshakamilisha. Doria zimeimarishwa siku ya leo, ambapo ndio siku ya wanamalizia kampeni siku ya leo.
Kutoka hapa katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria zilizopo hapa Nyegezi jijini Mwanza, Wellington Masele, ITV.